एक इक़्तिबास हज़रत मसीह मौऊद का पेश करता हूँ।
Anasema ana kwamba anatusomea katika maandiko ya Sayyidina Ahmad alayhi salam.
आप फरमाते हैं
Sayyidina Ahmad salam anasema ya kwamba
कि इस्लाम में इंसान के तीन तबके रखे हैं,
katika Islamu mwanadamu amewekwa katika mafungu matatu:
ज़ालिमुन लिनफ्सिही,
yule anayejidhulumu nafsi yake,
मुक्तसिदुन,
na yule ambaye ana uwezo, na yule ambaye anafanya bidii anashindana na wengine katika wema.
साबिकुन बिल खैरात। ज़ालिमुन लिनफ्सिही तो वो होते हैं
Dhalimu anayejidhulumu nafsi yake ni
जो नफ्स अमारा के पंजे में गिरफ़्तार हों
yule ambaye ameshikwa katika nafsi amara, yani ya kuamuru mambo mabaya,
और इब्तिदाई दर्जे पर होते हैं।
na yeye anakuwa katika hali ya mwanzo,
जहाँ तक उनसे मुमकिन होता है
basi hadi ya kwamba
वो सही करते हैं
anafanya wema ama anafanya vizuri
कि इस हालत से निजात पाएँ।
ili aweze kujiepusha na hali hii. Anatakiwa afanye bidii ili aweze kujiepusha na hali hiyo ya nafsi na amara.
मुक्तसिदुन वो होते हैं
Na wale ambao ni muktasid wa katikati,
जिनको म्याना रो कहते हैं।
wale ambao wanafanya mambo ya katikati,
एक दर्जा तक वो नफ्स अमारा से निजात पा जाते हैं,
wao wanakuwa wamepata daraja moja kutoka katika nafsi amara, yaani wamepiga hatua moja.
लेकिन फिर भी कभी कभी उनका हमला उन पर होता है
Lakini hata hivyo wakati mwingine huwa wanapata vishawishi,
और वो इस हमले के साथ ही नादम भी होते हैं।
na wao pia kwa vishawishi hivi wanakuwa na haya,
पूरे तौर पर अभी निजात नहीं पाई होती।
basi wanakuwa katika hali ya kwamba hawajapata kuokoka kabisa.
मगर साबिकुम बिल खैरात वो होते हैं
Lakini wale ambao ni sabik bil khairat, yani ni watu wa kushindana katika wema,
कि उनसे नेकियां ही सरजद होती हैं
wao kati yao ndani yao ni mema tu yanabaki,
और वो सबसे बढ़ जाते हैं।
na wao wanashinda watu wote katika mema.
उनकी हरकत और सकनात तभी तौर पर इस किस्म की हो जाती हैं
Katika harakati zao zinakuwa za aina hii
कि उनसे अफ़ाल हसना ही का सुदूर होता है।
kwamba wao wanatekeleza mambo mema peke yake ambayo ndio tuseme nia yao na lengo lao halisi.
गोया उनके नफ्स अमारा पर बिल्कुल मौत आ जाती है
Inaonekana ya kwamba katika nafsi amara yao imekufa kabisa, yani mauti yameingia katika nafsi zao za amara, yani za kuelekeza katika mambo mabaya,
और वो मुतमइन्ना हालात में होते हैं।
na wanakuwa katika hali ya matumaini,
उनसे इस तरह पर नेकियां अमल में आती हैं
na wao wanakutekeleza mambo mema kwa njia hii
गोया कि वो एक मामूली अमर है।
kwamba ni mambo tu ya kawaida.
इसलिए उनकी नज़र में बाज़ औक़ात
Ndio maana katika mbele yao wakati fulani
वो अमर भी गुनाह होता है
jambo fulani, amali fulani inakuwa ni dhambi
जो इस हद तक दूसरे उसको नेकी समझते हैं।
ambalo watu wengine wanaliona kwamba ni jambo zuri.
उसकी वजह यह है कि उनकी मार्फत और बसीरत बहुत बड़ी बड़ी हुई होती है।
Ni sababu hii ni kwamba katika mioyo yao wao imejaa wema.
यही वजह है जो सूफ़ी कहते हैं कि हसनातुल अबरार सय्यातुल मुकर्रबीन।
Na hii ndiyo sababu ya kwamba sufi, wale masufi ambao wacha Mungu
वो दरवेश नेक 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 लोग, तकवा के आला मयार पहुँचे हुए लोग।
wanasema maneno mema yanawatoa watu katika dhambi, na anawafiki wale watu ambao wamepata daraja kubwa sana katika mambo mema. Wao wanasema ya kwamba mambo mema ama kazi nzuri zinawapeleka watu katika, zinawaokoa watu katika balaa.
अल्लाह करे हम उसके मुताबिक नेकियां करने वाले हों
Mwenyezi Mungu atujalie tutekeleze kufatana na mambo haya,
और नेकियों में बढ़ने वाले हों
tuwe ni wenye kuendelea katika mambo mema,
और हर अहमदी एक दूसरे से नेकियों में बढ़ने वाला हो,
na kila Muahmadia ashindane na mwingine na mpite mwingine katika kutekeleza mambo mema,
ताकि जब अल्लाह ताला के हुज़ूर हाज़िर हों
kwa sababu atakapohudhurishwa mbele ya Mwenyezi Mungu,
तो खुदा ताला हमें ये ना कहे
na Mwenyezi Mungu hapo asituambie ya kwamba
कि जब तुम्हें नेकियों के करने
iwapo ilipokuwa mnatekeleza mambo mema,
बल्कि नेकियों में एक दूसरे से बढ़ने का हुक्म था
na ili hali ilikuwa ni kwamba sio kutekeleza mambo mema peke yake, bali ni kushindana katika mambo mema,
तो फिर क्यों तुमने उस पर अमल नहीं किया।
kwa nini hamkutekeleza jambo hilo?
अल्लाह हम पर रहम फरमाए
Mwenyezi Mungu awarehemu
और अपने हुक्मों पर चलने की तौफीक अता फरमाए।
na wajalie kuelekea katika kutekeleza mambo mema.